Mashariki ya Kati tunaambiwa takribani watu 22 wameuawa baada ya vitambulisho vyao kukaguliwa Pakistani. Watu wenye silaha wamewaua takribani watu 22 kusini magharibi mwa Pakistani baada ya kuwatoa kwenye magari yao kwa nguvu na kuangalia utambulisho wao, maafisa wamesema. Shambulio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo hii kwenye barabara kuu ya mkoa wa Balochistan ambapo vikosi vya usalama vinapambana na ghasia za kidini, kikabila na wanaotaka kujitenga. Watu hao waliokuwa na silaha walikagua hati za vitambulisho na wakiripotiwa kuwatenga wale watu kutoka katika eneo la Punjabi ili wapigwe risasi kabla ya kuwasha moto magari, maafisa wanadai. Kundi la wapiganaji la Baloch Liberation Army yani BLA limedai kuhusika na mashambulizi hayo katika wilaya ya Musa Khel. Idadi ya wanamgambo hao ilikuwa ni kati ya 30 mpaka 40. Waliwasimamisha magari takriban 22, alisema Najibaks Kakari, afisa mkuu katika eneo hilo, aliambia shirika la habari la AFP. Magari ambayo yalikuwa yakisafiri kwenda na kurudi kutoka Punjabi yalikaguliwa na watu kutoka Punjabi na walikaguliwa na kupigwa risasi. Kundi hilo la BLA limesema kwamba ilikuwa inalenga wanajeshi wanaosafiri wakiwa wamevalia kiraia, kulingana na shirika la habari la Reuters. Balochistan ni jimbo kubwa zaidi nchini Pakistani, lakini ingawa ndio lina rasilimali nyingi, lakini ndio jimbo ambalo lina maendeleo duni katika majimbo yote nchini humo.